Lakini kumbuka kuna mtu alikuwa anakupenda kwa dhati. Sawa, mimi naondoka.
Mimi na wewe, picha zetu bado kwenye simu. Uliniapa hakuna mwingine kama mimi. Leo nakuona unamshika mkono bila aibu. Unasahau uliwahi kuniweka moyoni.
Kaka, habari?
Poa, mambo nzuri za kwako?
Safi za wewe. Kuna mtu mmoja namuulizia hapa, sasa sijui utakuwa unamfahamu.
Ndio. Ah, huyu Sikeni huyu?
Unamfahamu?
Eh, namfahamu.
Kwa hiyo unanimudu, unaweza ukatoka ukaenda popote unapotaka pasipo kunipa taarifa yoyote. Ulikuwa wapi?
Unaniona kabisa nilivyo. Nilikuwa saluni.
Na umetoa wapi pesa ya kutengeneza nywele na hizo kucha zako?
Pesa niko nayo kwa simu. Na nimekupigia simu zako ukawa hushiki. Sasa unataka nikwage vipi?
Nisikize nikwambie kitu. Mimi sasa hivi nipo katika stage ya kupambania maisha yangu kuhakikisha yanakuwa sawa. Hivyo nahitaji mtu ambaye tutaenda sawa. Nahitaji mtu ambaye tutaelewana. Na mimi mpaka naamua kukuchukua wewe, nilikuwa naamini kwamba unanipenda wewe kama wewe. Lakini sasa hivi ndo nakuja kunitamkia kwamba hunipendi na ulifanya kwa sababu ya wazazi wako. Sasa mimi hayo maisha siwezi. Yaani mimi niko tayari kuishi mwenyewe hata maisha yangu yote kuliko kukaa na mtu ambaye najua kabisa hanipendi na hataki kuwa na mimi. Nimemaliza kukwambia hapa kwamba tutaishi unavyotaka, lakini mimi nimebadili mawazo yangu. Siwezi kuishi nikiwa na mtu, siwezi kuishi na mtu ambaye hanipendi bana. Naishije na mtu ambaye hanipendi? Kitu kilichopo hapa ni kimoja, na sio kimoja, kwanza ni viwili. Wewe uende unapohisi utapata amani, au baki hapa uishi kama mke. Unanielewa? Kama unahisi huwezi kuishi kama mke, uende ambapo unahisi utapata amani. Mimi naenda kazini, nitakaporudi nikute ushapata majibu.
Penzi la ajabu namuona moyoni mwako, si mimi. Unaniambia bado, lakini macho yako yapo kwake. Penzi la ajabu na kucheka ila ndani nalia. Mimi nakupenda, we unampenda mwingine.
Yaani kuna muda naona kama nikubali tu, maana nimejaribu kumforce mwanamke hadi nahisi imekaribia kuwa tamati. Kila anavyojitahidi kufanya ili apate kunielewa imekuwa ngumu sana kwangu. Sijui niache tu aende kwao, sijui ni mforce, ni ikiwezekana ni mnyonge humu ndani.
Umefikaje?
Keni, kipindi nipo kule kijijini, kuna mkaka alikuja, alikuwa tuna mazoea pale nyumbani, wazazi wangu wakawa wanamjua, Akaongea nao akaambia huko nije nao huku mjini atakuja kunitafutia kazi. Lakini tulivyofika huku mjini analazimisha mimi niwe mkewe. Lakini mimi simpendi, unajua kwa moyo wangu upo kwako.
Unajua nikwambie, kuna mapenzi lakini pia kuna hatima. Hatima ni neno kubwa sana. Mnaweza mkapendana kwa dhati, mnaweza mkapendana sana, lakini mimi kama sio hatima yako siwezi kuwa na wewe, na wewe kama sio hatima yangu huwezi kuwa na mimi.
Usiseme hivyo Keni, wewe ni hatima yangu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaishi naye, si ndio? Usilie basi hata kurudi na kama unataka tuende wote.
Hivi Keni, mimi sitaki hata kurudi kwa yule mwanaume, simpendi hata kidogo. Mimi nataka sasa hivi nimekupata tukae wote, tuishi wote, mpenzi wangu nioe.
Nasikia usilie, naomba usilie, sawa? Sasa nisikilize, naomba usilie, lakini pia kwa sababu tushaonana usiwe na wasiwasi. Naweza nikasema kwa sasa hivi ni ngumu sana kuondoka wote.
Keni, usiseme hapana mpenzi, mimi siwezi tena kurudi kwa yule mwanaume.
Sawa, jikaze, unasikia? Naomba ujikaze, wewe nenda, alafu kwa sababu tushaonana, mimi naamini kila kitu tutakiweka sawa.
Kwani kuna nini sasa hivi mpenzi wangu ukinichukua tu? Kwani Keni haunipendi eh? Haunipendi, si ndio?
Au usiongee hivyo, lakini niamini basi mimi, jaribu kuniamini. Yaani kwa sasa hivi ni ngumu sana kusema tuondoke wote, lakini mimi nakuhakikishia kuwa kila kitu kitakuwa sawa, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuondoka wote kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Naomba tu wewe rudi, alafu nitahakikisha kila kitu kimekaa sawa. Niamini.
Kweli? Kweli.
Mimi nakuahidi hilo.
Mimi na wewe, picha zetu bado kwenye simu. Uliniapa hakuna mwingine kama mimi.
Juzi umeondoka hapa na hukuniambia unaenda wapi. Nimerudi sijakuta. Hivi unafikiri mimi nakuwa katika hali gani?
Wewe ulipoondoka uliniaga?
Kuna muda najiuliza nikupendeje, majibu sipati. Mimi na shida gani? Mbona unanifanyia hivyo?
Super. How many times should I tell you that I don't love you anymore? Sikupendi, Super.
What?
You have to understand that. Eh? Sikupendi na unatakiwa uelewe. Wala moyo wangu haupo kwako.
Karibu mume wangu. Karibu.
Umeamuaje?
Niambie labda una mimba. Ni jambo la heri. Kwa sababu kama kuna mtoto anakuja, mtoto huja na sahani yake. Ni heri kama ukiniambia kama ni mimba. Na si kunifanyia visa hivi. Nafahamu fika kwamba mimba ya kwanza huwe na changamoto. Bora niambie.
Narudia tena, sikupendi.
Unaona kama unaongea na shoga yako, si ndio? Hivi unajua kwamba naweza nikakuzaba vibao ndani na hamna yote anaweza kaingilia.
Oh, thubutu.
Unasemaje? Okay. Nuri, Sitaki kufanya mambo yote haya kwa sababu nakupenda. Jaribu basi unipe nafasi kwenye moyo wako nikuonyeshe jinsi gani ninavyokupenda. Kila siku tumekuwa ni watu wa kugombana, kukwazana, kutupiana maneno. Tuwe basi watu ambao mfano haye wa Romeo na Juliet. Nakupenda Nuri. Upo kwenye moyo wangu, hakuna mwanamke yote yule ambaye yupo kwenye moyo wangu kwa sasa. Sasa ukifanya hivyo na ufanye unaniumiza.
Nadhani umesikia, sina haja ya kurudia. Unachotakiwa kujua ni kuwa tu sikupendi.
Okay, sawa.
Nimekaa, nimewaza, nimefikiria vitu nilivyokuwa nakufanyia vilikuwa sio. Moyo wangu na nafsi yangu vinanisota na kuniumiza sana. So naomba tu sawa iliyopita na tuanze moja.
Penzi la ajabu namuona moyoni mwako, si mimi. Unaniambia bado, lakini macho ya